Yote ni washukuru sana waandaaji wa Karibu Kili Fair Exhibition ambayo imeandaliwa kwa mwaka huu 2024. Kipekee nimewapongeza sana waandaaji hawa wa maonyesho ya Karibu Kili Fair. Maonyesho haya yalianza mwanzoni mwaka 2015, wakati huo ikiwa ni Karibu, na 2017 wa Kili Fair na wenyewe wakaandaa, lakini baadaye wakaona waungane, na yamekuwa ni maonyesho ambayo yameendelea kuwa na mafanikio makubwa mpaka sasa. Ukiangalia kwa maonyesho ya mwaka huu ambapo yamekuwa yakifanyika kila mwezi wa tano au wa sita, ni maonyesho ya siku tatu ambayo inakutanisha wadau wote wa sekta ya utalii kwa hapa Tanzania, kwa Afrika Mashariki, kwa nchi mbalimbali za Afrika, na tumeweza kufanikiwa hata kupata wadau wengine waonyeshaji na kampuni za wakala wa utalii kutoka nje ya nchi. Wameweza kupata zaidi ya waonyeshaji 460 ambao wametoka katika nchi takriban 42. Kwa hakika ni mafanikio makubwa sana. Ukiangalia mwaka jana waonyeshaji walikuwa 400 tu. Kwa hiyo tunaona kwamba maonyesho haya yanaendelea kupata umaarufu kila mwaka unapoendelea kupatikana. Kwa hiyo tunaamini kwa miaka ijayo maonyesho haya yataendelea kuwa maarufu si tu kwa Afrika Mashariki, lakini pia Afrika na dunia kwa ujumla wake. Tunaendelea kuyajenga na kama serikali tumeendelea kuhakikishia washiriki wote walioshiriki katika maonyesho haya ya siku tatu, kuhakikishia kwamba Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kupitia serikali yake anayoiongoza ya awamu ya sita ni namna gani ameendelea kuboresha mazingira ya ufanyaji biashara pamoja na mazingira ya uwekezaji. Ameendelea kuhakikisha kunakuwa na vivutio mbalimbali katika ufanyaji wa biashara, lakini pia vivutio mbalimbali vya kikodi kwa ajili ya wawekezaji haswa katika sekta yetu ya utalii. Kipekee tumemshukuru sana pia Mheshimiwa Rais na wote hapa wamekuwa wakitoa pongezi kwa namna ambavyo wana imani na Mheshimiwa Rais na serikali yake nzima anayoiongoza. Wanaona mafanikio makubwa, wanaona matokeo, idadi ya watalii inaendelea kuongezeka mwaka hadi mwaka, mapato yatokanayo na utalii yanaendelea kuongezeka. Tumepata hapa waonyeshaji kutoka katika sekta ya hoteli, tumepata hapa waonyeshaji wanaotoka katika sekta ya ukarimu, tumepata waonyeshaji ambao wameshiriki maonyesho haya kupitia migahawa mbalimbali, lakini vile vile watu wanaotengeneza mahema kwa ajili ya hifadhi zetu pamoja na huduma nyingine mbalimbali, magari kwa ajili ya kwenda kutumika katika usafiri katika hifadhi zetu kwa ajili ya kuonyeshea wanyama hususan wanyama pori katika hifadhi. Kwa hakika yamekuwa ni maonyesho ambayo yana tija, lakini vile vile pamoja na sekta binafsi, vile vile taasisi za serikali chini ya wizara yetu ya Maliasili na Utalii, lakini vile vile kwa wenzetu wa upande wa Zanzibar, taasisi zetu za TTB, lakini pia Kamisheni ya Utalii ya Zanzibar na taasisi nyinginezo kwa pande zote mbili za Muungano, nazo pia zimeshiriki hapa ili kuweza kutoa ufafanuzi mbalimbali kadri unavyohitajika kwa watu wetu hawa wanaotarajia kufanya biashara nasi. Tunaamini maonyesho haya yataendelea kudumu. Kili Fair wamewasilisha maombi yao mbalimbali kuhakikisha kwamba eneo hili linakuwa ni eneo la kudumu, lakini pia wameomba nafuu zingine mbalimbali katika kutoa huduma kwao na kuwawezesha waweze kuwa na maonyesho yenye tija, yenye ufanisi na ambayo yatakuwa bora zaidi, yatakayokuwa na viwango bora kabisa kama ya wenzetu ya Ulaya, Asia na kwingineko. Lakini kwa
Asante sana. Awali nichukue fursa hii kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kushiriki katika ziara hii, na niseme kwamba kama Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar tumefurahi sana kwa mwaliko huu ambao tumepewa, na vile vile nichukue fursa hii kuwapongeza organizers wa hili tukio, Kili Fair, Dominic na the entire team. Kwa upande wetu kama Serikali ya Mapinduzi imetupa fursa kubwa ya kuweza kujifunza na kuona jinsi gani sekta hii inavyokuwa inaratibiwa, inasimamiwa katika swala zima la promotion, na tunawakaribisha wadau wote ambao tumeweza kupata fursa ya kukutana nao waje Zanzibar. Tuna mashirikiano mazuri sana na Kili Fair kupitia the Z Summit, na tunatarajia mwakani vile vile tutakuwa tuna host the Z Summit kwa upande wa Zanzibar, na imekuwa ni jambo jema kwa ujumla wetu kwamba jambo hili sasa hivi limekuwa lina mwendelezo mzuri kwa pande zote mbili. Kama tunavyofahamu, Arusha na Zanzibar ni maeneo ya kiutalii ambayo huwezi kuyatenganisha. Ni sehemu ambazo zinashabihiana. Wageni wengi ambao wanakuja Zanzibar mwisho wa siku wanakuja Arusha vile vile. Kwa hiyo kuna haja ya kuweza kuendeleza na kuwa na mkakati mzuri wa mawasiliano ambao utakuwa unaweza sasa kutoa taarifa kwa mgeni na kuweza kuona kwamba anapokuja Zanzibar anaweza kuja Arusha, akija Arusha vile vile anaweza kuja Zanzibar. Kwa hiyo sisi tumefurahi, tunashukuru kwa hospitality ambayo tumeonyeshwa na Arusha na tunajisikia tuko nyumbani kabisa, na tunawakaribisha katika visiwa vyetu vya marashi. Zanzibar sasa hivi utalii wake unakuwa kwa haraka sana. Mwaka jana tumeweza kupokea zaidi ya watalii 600,000 ambayo ni record kwa upande wetu, ambayo ni growth ya zaidi ya asilimia 16 katika kipindi kifupi sana. Kwa hiyo tunaona ni mwamko mkubwa sana ambao unaendelea. Air traffic yetu ni kubwa pengine kuliko hata Kilimanjaro au Dar es Salaam. Kwa hiyo kuna fursa nyingi za kuweza kushirikiana na naamini kupitia platform hii sasa itaweza kutufungua zaidi. Na sisi tu.
Dominic Shaw, mkurugenzi wa Kili Fair Promotion Company Limited, waandaji wa onyesho la Karibu Kili Fair lililoanza leo siku ya Ijumaa. Kama mnavyojionea, tumekuwa na watu wengi zaidi ya matarajio yetu. Kwa hiyo ina maana kwamba onyesho hili limevuta wengi kutoka sehemu mbalimbali Tanzania, Afrika hadi dunia nzima. Kwa hiyo kwa siku hii ya leo tumekuwa na wageni wengi mno, na onyesho hili limefunguliwa rasmi na waziri wetu Angela Kairuki mwenye dhamana ya utalii, na amekuja kujitazamia na kuongea na wadau leo jinsi mambo yanavyoenda katika viwanja vya Karibu Kili Fair hapa jijini.
Mimi naitwa Filipo Kimgoni. Mimi ni director wa kampuni ya Glimpse of Africa Tented Camp. Sisi tunapatikana Serengeti Central, na sisi huduma yetu kubwa tunatoa ni huduma ya hoteli. Kwa hiyo karibuni sana wageni wetu mnaokuja Serengeti, mnaokuja Tanzania, mtatukuta kwa issue ya accommodation, mtatukuta Serengeti, Glimpse of Africa Tented Camp. Tunapatikana maeneo ya Central Serengeti. Asanteni sana. Kiano, manufaa tunakutana na watu mbalimbali kutoka nchi mbalimbali, na kikubwa zaidi tunapata wateja wetu kutokana na hapa, na tunashukuru sana swala la Royal Tour limetuletea sana wageni, na mwaka huu tuko vizuri, tuna wageni wengi sana. Asante. Sisi tunajitofautisha kwa sababu kuna kampuni ya utalii ya usafirishaji na kampuni ya utalii kwa ajili ya accommodation. Accommodation nazungumzia swala la malazi. Malazi ni changamoto kubwa sana kwa Tanzania kwa sasa kulingana na idadi ya wageni wanaokuja Tanzania. Kwa hiyo kama ajenda ya mama kuongeza accommodation Tanzania, sisi tumejiongeza, tuko Serengeti. Kwa hiyo karibuni sana wadau. Tunapitia kwa njia za email, WhatsApp, Facebook, tunarusha matangazo sehemu mbalimbali, Instagram, Facebook na hata YouTube.